Kuja kwako siku ya leo nikiwa nina ujumbe ambao ninaamini kwa msaada wa Mungu unaweza kusaidia kusogea karibu na Mungu, lakini pia ni somo ambalo pia litakuwa na msaada mkubwa kwa maisha ya Wakristo wa leo na hata wale ambao wanakuja huko mbeleni. Nini kinachotokea ikiwa utakufa kabla hujaungama dhambi zako au kutubu? Kumekuwa na jambo moja ambalo limekuwa likifanyika na wengi. Mfano, mtu anasema ya kwamba alikufa kabla ya kusema Mungu nisamehe, au alifanya dhambi fulani alafu hakutubu kabla ya kufa, kwa hiyo huyu anakwenda motoni. Au kuna wakati mtu anahisi labda anataka kupata ajali, hapa anasema Mungu nisamehe, ili tu akidhani kwamba kwa kusema nisamehe basi anasamehewa na kwenda mbinguni. Lakini ni vizuri tukaekana sawa kwenye hili swala. Ninapenda kushirikisha kwa sababu ninaamini ukiwa tayari kujifunza utaweza kuelewa. Swala la uzima wa milele sio swala ambalo ni jepesi kama lilimgharimu mwana wa Mungu kubali kuja kufa kwa ajili ya wanadamu wa kuokolewa. Manake sio jambo la kusema nisamehe. Sio swala tu la kusema nisamehe ndio inakupatia uzima wa milele. Ni swala la moyo. Kivipi naposema ni swala la moyo? Lazima uelewe ya kwamba unaupataje ili iwe rahisi kusema nikisema nisamehe basi ninaupata. Si ndio? Itakuwa rahisi kama unapoelewa formula ya kwamba ninapataje huu uzima wa milele. Hii nijue kumbe ninaweza kuupotezaje, na je dhambi moja inaweza kufanya nikaupoteza au nikabaki nao. Kuna maswali mengi sana ambayo yako hapo katikati. Lengo langu ni tusaidiane kupiga hatua kwenye haya maswala. Tuanzie sehemu moja rahisi sana. Uzima wa milele ni uzima wa milele tu. Hauna maana nyingine zaidi ya vile ulivyo. Ni uzima wa milele, maanake unaishi milele, si ndio? Lakini uzima wa milele kwa kulinganisha na vile ulivyo kwenye Biblia ni hali ya kuishi milele, lakini katika ukaribu na Mungu, si ndio? Ya kwamba uzima wa milele hautenganishwi na Mungu. Kwa unaposema mtu ana uzima wa milele, hakuna uzima wa milele nje na nani? Na Mungu. As long as ikiwa kama mtu atakaa karibu na Mungu, ana uzima wa nini? Ndio formula rahisi ya kwamba uzima wa milele hautenganishwi na Mungu. Uzima wa milele hautumwi, si ndio? Una upo kwa sababu Mungu ameruhusu uwepo. Mfano, kuna viumbe wawili, nitatumia maswali. Nini kingetokea ikiwa Adamu angekula mti wa ujuzi, mti wa uzima wa milele baada ya kuwa ameasi? Maana angekuwa na nafasi ya kuishi lakini akiwa mdhambi. Japo baadaye ingemlazimu kuja kufa kwa sababu ni kauli ya Mungu ya kuwa msipokula mtafanya nini? Mkila mtafanya nini? Mtakufa. Kwa hiyo angelikuja kufa, lakini ingelikuwa na shida kwenye maisha yetu ya sasa, manake hii mauti ya mwili isingelikuwa na nguvu. Shetani aliasi, si ndio? Hakuna kinachoweza kumuua shetani. Kwa nini? Kwa sababu ule uzima wake, kifo chake kinasubiriwa mwishoni, sio kifo kama cha kwetu sisi ambacho dhambi ilivyokuja ikatuathiri roho na mwili, lakini Mungu wakati wa kukomboa akabidi ahangaike na roho na sio mwili, si ndio? Kwa sababu sisi tuna hivyo, tuna roho na mwili. Mwili asubiri kuubadilisha wenyewe, kubadilisha kabisa, ndipo sasa vinaweza kukutana na wakaishi milele. Kama ninakwenda mbali kidogo, natamani nirudi tena kwenye hatua ya kwanza ya kwamba uzima wa milele hautenganishwi na nani? Na Mungu. Kwa maadamu alivyopoteza uzima wa milele, ili aupate lazima awe na Mungu. Hiyo ndio formula rahisi, kwa sababu hautumwi, unaupata kwa kuwa na nani? Na Mungu. Kwa mwanadamu anapozaliwa, uzima wa milele kwake unakuwa mbali, hawezi kuupata kwa kutumiwa, anaupata kwa kuwa na nani? Na Mungu. Hebu tukisoma kitabu cha Waebrania sura ya kwanza, naambia Mungu ambaye alisema, sura ya kwanza mstari wa kwanza, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kwa hiyo inatufundisha kuwa unahitaji kujua habari ya uzima wa milele ni rahisi, Yesu ndiye na majibu. Manabii walisema nasi sawa, lakini hawakuwa na picha kubwa kuhusu Mungu na kuhusu haya masuala ya uzima wa milele sawa sawa na alivyokuja kuwa Yesu, maana yeye ndiye amepewa kila kitu na ndiye alipewa kila kitu. Ndio maana Mungu ndiye aliyesema msikilizeni yeye, ndiye finality, si ndio? Sasa tunapokuja kuangalia uzima milele, Yesu alisema aniaminie mimi anao uzima wa nini? Wa milele. Kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 24. Tukisoma kwa sababu tunajifunza, si ndio? Chukua Biblia yako tu kama unaweza kuipata, tujifunze pamoja. Anasema hivi mstari wa 24, amini nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini aliyenipeleka yu na uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. 5:50 na 13 anasema lakini yule mtu yote aliyeponywa, no ni tatu, sio hii, ni 3:36, amwaminie mwana yu na uzima wa milele, asiyemwamini hataona uzima wa milele. Lakini mstari wa 16 tunaufahamu kama jinsi Mungu alipenda ulimwenguni hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu aaminiye asifanye nini, asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa unapomwamini Yesu unapata uzima wa milele. Uzima wa milele hautumi kwa kusema tu nisamehe. Japokuwa uzima wa milele unaambatana na msamaha, kwa sababu kitabu cha Warumi sura ya 3, si ndio, kwa mstari wa 21 ukaenda mpaka 25, aka Mungu ili aziachilie dhambi katika ustahimili wake, dhambi zote zitanguliwa kufanya ni kufanya kwa wokovu unakuja kwa kuachilia kwanza dhambi zote zilizotanguliwa kufanya kwenye maisha yako yote. Haziji, wokovu hauji bila kuzifuta, si ndio? Lazima msamaha, wokovu unakuja kuambatana na msamaha, hiyo ni sawa. Lakini kusema nisamehe maanishi umepata wokovu, kwa sababu sio jutio la kosa peke yake linalofanya upate uzima wa milele. Kwamba mtu anaangalia kwamba nikifa nini kitakachofuata, na kwenda motoni, kwa hiyo Mungu nisamehe nisiende motoni. No, haiko hivyo. Sasa unahitaji kufanya nini ili upate uzima at first time? Yani kwa mara ya kwanza unahitaji kumwamini Yesu kuwa nini? Yeye ndiye amekufa ili akurejeshee nafasi uliyoipoteza. Maanake kwa kifo chake amepata yale ambayo ungeyapata. Mauti ya milele akaipata yeye. Ghadhabu ya Mungu dhidi ya dhambi akaipata yeye. Yeye aliyetakiwa kuhesabiwa kuwa na utukufu akahesabiwa kuwa hana utukufu, ili wewe upokee utukufu wake, uwe pamoja naye katika uzima wa milele na kuishi na kurudi tena katika nafasi ya mwana wa Mungu na bora kuliko ile iliyokuwa ya kwanza, kwa sababu sasa tunaurithi, tunapata uzima kupitia mwana, sio tu kwa namna ya kuumbwa peke yake, tunarithi kupitia mwana, kwa hiyo tunakuwa na nafasi iliyo bora zaidi. Sasa niseme kitu kimoja ya kuwa unapompokea Yesu Kristo unakuwa na uzima. Huu uzima hauondoki kwa rahisi, kwamba nikitenda dhambi Mungu futa jina langu, andika, anafuta, nikitubu anaandika. Hapana, kwa sababu hata kuupata ilivyo process sio rahisi, hata kuupoteza nayo sio rahisi. Tusidanganyane, tuambiane ukweli, sio rahisi kuupata, lakini pia vivyo vivyo sio rahisi kuupoteza. Ni rahisi kuupata, lakini vivyo hivyo ni rahisi kupoteza. Ieleweke, kuupata ni kwa kuamini na kuupoteza ni kwa kutokuamini, si ndio? Na imani inayookoa sio ya kuamini Yesu yupo, sio kuamini tu Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo sio imani inayookoa, kwa sababu ukiamini ukaupata, unaweza ukawa na mashaka naye ukapoteza, si ndio? Au ukawa na mashaka kwenye jambo lolote ukapoteza, lakini sivyo hivyo. Unaupata kwa kuamini ya kwamba huyu ndiye aliyekufa kwa ajili yangu, dhambi zangu zote ziliwekwa juu yake, kwa mimi ninahesabiwa kama yeye mbele za Mungu pale ninapomwamini ya kuwa yeye ndiye Mwokozi wangu. Nafasi yangu ya kwenda mbinguni inamtegemea yeye na alishafanya kila kitu. Sihitaji kufanya jambo kupata huo uzima, alishafanya kwa kumpokea yeye moyoni mwangu na kuruhusu awe mtawala wa maisha yangu, kwa sababu ya upendo wake kwangu ninapata uzima wa milele, si ndio? Na upotezaji, Ninaupoteza kwa kufanya kitu kile kile nilichofanya mara ya kwanza. Kwa kumkataa Yesu Kristo ninapoteza uzima wa nini? Kutenda dhambi hakufanyi ukapoteza uzima wa milele. Mazoea ya kutenda dhambi mtu alionayo na yuko kwenye imani haimaanishi ana uzima wa milele. Anaweza asiwe nao kabisa. Ndio maana anazoelea nini? Dhambi. Ndio maana Biblia kitabu cha Warumi sura ya 6 anakuambia dhambi haitawatawala nyinyi kwa sababu mko chini ya sheria bali chini ya neema. Mtu aliye chini ya neema, dhambi haina utawala kwa hiyo yule ambaye ana uzima milele ndiye ambaye yuko chini ya neema. Yule ambaye ana uzima milele hawezi kutawaliwa na dhambi. Hawezi kufanya dhambi kwa makusudi. Dhambi haina nguvu dhidi yake kwa sababu yeye anayeishi ndani yake ni mkubwa kuliko hiyo dhambi. Unapopokea uzima wa milele, maana yake umempokea Roho Mtakatifu, umempokea Yesu ndani yako. Kwa hiyo unaishi na Mungu ndani yako. Sasa unapoishi na Mungu ndani yako, viumbe wawili hawezi kutawala. Huwezi ukatawaliwa na dhambi na ukatawaliwa na Kristo, hapana. Dhambi anakuwa ni mgeni anayekusumbua kwa sababu ya mwili. Si ndio? Roho imekombolewa. Kwa utu wa ndani, Paulo anasema anaitumikia sheria nini? Ya Mungu, lakini kwa mwili wangu sheria ya nini? Ya dhambi. Maana yake huu mwili ambao umepata athiri, umeathirika kwa sababu ya dhambi, unakuwa unakusukuma kufanya dhambi, lakini ndani yako unafanya vita, si ndio? Unafanya vita na nini? Na hiyo dhambi. Hupendi kutokana na mtu, hupendi kukasirika, hupendi kuwa na kiburi, hupendi kuwa na majivuno. Inapotokea ukajivuna, unaumia kutoka ndani. Kwa sababu gani? Utu wako wa ndani haupendi majivuno, si ndio? Kwa hiyo unatubu mbele za Mungu, nimekosa, si ndio? Lakini hiyo ni ishara ya kwamba uzima milele unao ndani. Lakini what if nikakosea, nikamfanyia Mungu dhambi na dakika chache tu nikafariki? Uko salama kwa sababu gani? Uko mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Sio kwamba wote waliokuja kufa katika imani wote dakika za mwisho walisema Mungu nisamehe. Hapana. Wengine wamekufa kwa ajali, lakini wanakwenda mbinguni. Kwa nini watakwenda mbinguni wakati Yesu atakaporudi? Ni kwa sababu walikuwa na uzima wa milele ndani, walikuwa na Kristo ndani, hawakusubiri wampate dakika ya mwisho. Ndio maana kuna watu wana entertain toba ya mwisho. Sisemi kwamba mtu anayetubu kabla ya kufa hataokolewa. Lakini je, unatubu kwa sababu ya nini? Mwingine kwa sababu ameishi maisha ya dhambi, ameishi maisha ya anasa, anapokaribia kufa anafikiria moto, hivi anasema Mungu amsamehe kwa sababu tu ya moto, ila hana mapenzi na Mungu. Kwa huyu anajiwekea hatari ya kutokuokolewa kwa sababu ya focus yake ya kupata uzima wa milele. Ni kwa sababu ya kuogopa mauti, ni kwa sababu ya kuogopa mateso, na wala hana mapenzi na Mungu. Na mtu wa hivyo hafai kuishi mbinguni, kwa sababu mbinguni atakwenda kuleta kile ambacho alichokileta shetani. Kwa maana hatakuwa na nafasi na uzima milele. Ndio maana mbinguni Yesu anasema watakwenda wachache, kwa sababu mbinguni wanakwenda wana watoto wa Mungu ndio wanaokwenda mbinguni, sio mtu tu kwa sababu tu amefanya jambo fulani anakwenda mbinguni. Hapana. Wote waliofanyika watoto wa Mungu ndio wanapata nafasi ya kuwa na uzima milele, sio nje na hivyo. Sasa utaniuliza kabla ya Kristo ilikuwaje? Hiyo ni maana nyingine, lakini still formula ni hiyo hiyo moja, ila baada ya Kristo nuru imefunuliwa zaidi. Sasa nadhani nimejibu swali. Kwa hiyo unapotubu, unapofanya dhambi, haupotezi uzima milele. Kama huna uzima wa milele, hauna tu. Kama unao, unao. Na uzuri uzima wa milele ukiwa nao, una Mungu ndani yako. Sio kwamba uzima wa milele unaokuwa nao ni kama hali fulani tu uliyoipokea. Hapana. Ni uwepo wa Mungu mwenyewe ndani yako. Ndio huo uwepo wa Mungu ndani yako ndio nakufanya uwe na uzima milele, na ni Mungu halisia. Kwa maana hiyo maisha yako sio wewe tena, unakuwa umefanyika kiumbe kipya. Na maana ya kiumbe kipya ina maana ya kweli ya kiumbe kipya. Haina maana ya kiumbe kipya kwa maana ya matendo mapya, ina maana ya kiumbe kipya kwa maana ya asili mpya. Ama kwa lugha ya Kiingereza wanasema new creation. Sio new creature, new creation. Maana ya uumbaji mpya ambao unakuwa umeupata kwa nani? Kwa ndani. Sasa vivyo hivyo sisi unapokaribia kufa, sawa, maisha yetu ni ya kuungama kwa sababu tunakosa dhambi. Ndio maana kitabu cha tukisema hatufanyi dhambi, hatuna dhambi, tunafanya kwa Mungu, maana yake tuna asili ya dhambi. Yaani kuna dhambi nyingine unafanya na hujui. Tuna asili ya dhambi. Kwa hiyo kuna nyingine nitajua, kuna nyingine sitajua. Lakini haziondolee uzima wa milele, kwa sababu uzima wa milele hautegemei performance, unategemea presence.
Hautegemei ufanyaji kazi wangu, unategemea uwepo wa Mungu ndani yangu. Atakapoondoka, hapo ndipo nitakapopoteza. Na bila shaka ninaeleweka kwenye hii somo. Kwa hiyo usiogope ukiwa na Yesu kwenye ajali ukasema sijui Mungu tusamehe. Hapana. Unaweza ukafanya kwa sababu ya uoga, lakini hiyo haikusaidii chochote. Ndio maana kwa watu wengi ndio wanaanza kutubu wakidhani kwa kufanya hivyo hata wakifa basi wote wanakwenda mbinguni. Hapana. Hapana. Sawa, hata meli huwa zikija kuzama watu wanaanza kuita Mungu, lakini subiri ipone ifike nchi kavu. Watu wanasahau kabisa kuwa walikuwa wanamlilia Mungu. Kwa sababu pale kinachokuwa kinasukuma ni hisia tu, hamna Roho Mtakatifu kwa wengi. Kwa hiyo ndio maana sasa inabidi tufike mahali tujue tunahitaji uzima wa milele kwa kumpata Mungu, mapenzi ya Mungu kwetu na mapenzi ya Kristo Yesu tulionayo kwake. Tunakuwa na upendo na ushirika na yeye. Hapo tunakuwa na uzima wa milele, tunafanyika kuwa wana na maisha yetu yatabadilika taratibu. Kubadilika kwake hakuaffect tupokee uzima zaidi au tupokee uzima kidogo, tunakuwa nao kwa sababu ya uwepo wake ndani yetu, na haupotei kwa mazingira tu ya kawaida. Ni hatua ngumu kuupoteza kama ilivyokuwa hatua ngumu kuupata, kwa sababu mpaka utakapofika hatua ya kumkana Mungu ndipo jina lako linaweza kuondoka. Kwa mimi simuhitaji Mungu, simuhitaji Mungu, si ndio? Na Mungu anasoma moyo, na hiyo hatua sio rahisi. Ni somo jingine la kuzungumza ya kuwa unahitaji kuupoteza ikiwa umeokolewa mara ya kwanza. Ni somo refu kidogo, lakini mpokee Yesu leo, mfanye kuwa mshirika wa maisha yako. Unapofanya kuwa mshirika wa maisha yako, unakuwa na uzima wa milele, hutaupoteza kirahisi. Na amesema yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Ukishaupokea sio rahisi. Unaweza ukapitia changamoto za maisha za dhambi na nini, lakini wewe si mwana wa Mungu na utakuwa unajijua, maana anasema Roho Mtakatifu hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni wana wa nani? Wa Mungu. Biblia inasema hivi. Kwa maana hiyo mwana wa Mungu anajijua, sio fikra, anajijua kwa sababu Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na roho yake kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu yangu, haupotei uzima milele kwa kupata ajali kabla ya kutubu ukafa. Hapana. Na wala haupati kwa kutubu kabla ya kufa. Hapana. Ndugu yangu, fanya maamuzi leo ya kumpokea Yesu bila kujali matokeo ya maisha yako yatakuwaje baadaye. Kwani amekufa ili upate uzima, urudishe urafiki uliokuwepo ukapotea. Na kwa kufanya hivyo, unakuwa na maisha ya kudumu milele. Hapa sasa unaishi, utakapolala, utakapofufuka, utaendelea kuishi. Maana anasema yeye aliye na mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Haimaanishi unapokufa unakuwa mzima, unakwenda wapi? Unalala tu usingizi, unakuwa bado unaishi kwa maana umelala. Aliyelala anaishi, lakini hafanyi chochote, hajui chochote, lakini anaishi kwa maana bado kumbukumbu lake lipo la maisha yake kuendelea. Ila asiye na Kristo, hata kama anaishi leo amekufa, hana kumbukumbu la maisha yake kuendelea. Kwa hiyo ni mfu tangu siku anapozaliwa. Mpokee Yesu uwe hai kuanzia leo. Katika jina la Yesu, amina.